Lazima turekebishe, tunaelekea mwisho wa mwaka. Siwezi nikaruhusu magari mabovu kwangu hapa. Hizi gari zote zimewahi kuingia stendi, hazikufuata utaratibu ambao tulishajiwekea stendi. Stendi yetu ni ndogo, lazima watu wafuate utaratibu. Nadhani tunaelewana. Kwa hiyo kila mmoja anayetoka lazima ajibishwe, ikiwa ni pamoja na kukagua ambao wanadaiwa madeni yetu. Kuna watu wameshaandikiwa faini hawataki kulipa, kwa hiyo hawezi akatoka hapa bila kulipa hiyo faini. Kwa hiyo twende tuanze kukagua sasa. Sawa, bado tuna robo saa. Kila mmoja kwa kutumia ile system akagua haya magari, alafu baada ya dakika 5 tukutane pale kujumuisha kwamba ni gari ipi ambayo inadaiwa hela ya serikali haijalipa na wanakwepa kila kunapokucha. Tunaelewana wakubwa? Kila mmoja atumie simu yake kuhakikisha kwamba kwa kutumia ile system tunaangalia ni yupi anadaiwa na yupi hadaiwi. Ambaye hadaiwi tuangalie wale ambao wameshindwa kufuata utaratibu wa stendi. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunazungumza kila siku kwamba utaratibu wa stendi ni huu, alafu mtu yeye anafanya anavyotaka kwa kisingizio cha kwamba ni nguvu ya soda. Sisi hatuna nguvu ya soda. Twende kazi. Tuanze na hizo gari. Wengine mkague huku tugawanyike.
Hizi zako hapa nimeshamaliza zote.
Hizi zote tumeshamaliza.
Hii ya kwanza hii 286 ADJ inadaiwa 61 52 501. Hii 192 ADV inadaiwa 52,500. Kampuni ya KVC. Alafu T 852 AUL Osaka inadaiwa 37,500. Kuna T 468 CRV Safari Bus inadaiwa 37,500 mara mbili. Kuna T 935 CQ X inadaiwa 52,000 mara mbili na 61,000 kampuni ya Harambee. Kuna T 262 AMU inadaiwa 30,000 mara tatu. Kuna T 424 AWB Mgamba inadaiwa 30,000 mara tatu. Kuna T 729 AZG kampuni ya Kandahari inadaiwa 30,000 mara mbili. Kuna T 219 DGC kampuni ya Limu inadaiwa 30,000, 45,000 na 60,000.
Hizo gari zote haziwezi zikatoka bila kulipa. Kama mko hapa mnanisikia, mnaohusika nao mabasi, ingia kwenye system unalipa kwa kutumia M-Pesa. Sijui kama mnanielewa. Maagent. Hayo magari yote ambayo yanadaiwa yametajwa hapa hayatatoka bila kulipa hiyo pesa. Ingiza hela yako kwenye M-Pesa, lipa. Bado tuna dakika 15. Nje ya pale utafaulisha abiria. Maana yake tunaanzia hapa. Utasingizia kwamba abiria wameshushwa katikati ya njia. Unafaulisha abiria hapa hapa. Tuendelee, twende tukague ya huko. Na hilo lakini wale ambao wameshindwa kufuata utaratibu wanaendelea na adhabu yao.
Huyu nimemkagua kwa deni hana ardha kusaidia.
Kio makio
Umefika huko Ushafika kwa saidi?
Ha?
Nimemaliza yote.
Sijaanza.
Haya, tuanze kukagua. Ingiza kwenye system tuone huyu anadaiwa shilingi ngapi. Huyu tukague, kama amelipa tukague huyu. Ingiza kwenye system. Ole boss. Hiyo pesa. Hiyo ni timu ya 188. Delta Charlie Go.
Anadaiwa 30 ziko moja, mbili, ziko nne.
Anadaiwa ngapi? Mzee, ingia kwenye system ulipe.
Naam. Sawa sawa.
Na sitakuruhusu utoke bila kulipa deni la serikali.
Sogea.
Timu ya 367.
Ile ya juzi.
30 ziko 5.
Mara 5. Asante Rabi.
Asante
Asante Rabi.
Wewe ingia kwenye system ulipe mzee.
Sawa sawa.
Mimi sijui. Hii hapa. Timu ya 118. Huyo analipa.
Pale.
Huyu adaiwi
Kama huwezi kulipa jiandae kwa
Taratibu basi, taratibu, taratibu.
Subiri, sasa
Hiyo mpelekee Samora kule, si yule Tayari ilichukue.
Yangu hii hapa. Hii hapa.
hii hapa.
Hii hapa hii.
Sasa tunatakiwa muandikiwe faini, si ndio?
Ndio.
Nifunue ukurasa mwingine.
Mmoja kusikia daftari, mmoja shike mashine. Shika mashine sasa uandike.
Sijaelewa hapa bado. 182 huyu hapa. BCY Capricorn.
Mimi yangu hii hapa.
186?
186.
Kweli. Nisomee mimi nani. Tuandikie faini.